Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Na wasalimu tena katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Leo ninalo pendekezo leo. Ningependekeza wahubiri ama wachungaji ama kiongozi yeyote wa dini. Niseme watumishi. Leo napendekeza watumishi wote walio na makanisa ama washirika wao wachunguzwe akili. Amen. Leo ninalo pendekezo ya kwamba wahubiri wote, wachungaji wote, wainjilisti wote, waalimu wote, au watumishi, mtumishi wa aina yoyote, ningependekeza wachunguzwe akili. Amen. Kila unayejiitanisha na Mungu, kila unayejiitanisha na Yesu Kristo, mchungaji wa aina yoyote, mtumishi wa aina yoyote, ningependekeza mchunguzwe akili, mchunguzwe akili, mchunguzwe akili, ufahamu, akili zenu tuone zinafanyaje kazi, iko sawa ama zina kasoro. Sababu ya kwanza, huwezi jiita mtumishi wa Mungu, huwezi kujiita mtumishi ama mchungaji ama mhubiri ama tuseme tu mtumishi wa aina yoyote wa Mungu. Huwezi kujiitanisha na Yesu ikiwa unazo akaunti za benki za kutosha, hata kama ni moja. Unazo akaunti za benki za kutosha, iwe moja, mbili na kuendelea, vyovyote vile, na zimejaa pesa, zina malaki, mamilioni au hata mabilioni. Wakati washirika wako wanaenda tu njaa, wana matatizo mengi sana na wana madeni mengi sana. Huwezi jiitanisha na Yesu, huwezi jiitanisha na Mungu, huwezi jiita mchungaji wa Mungu, mtumishi wa Mungu, ukawa wewe una akaunti za benki ama akaunti ya benki iliyo na hela nyingi, mamilioni, maelfu, amen, mabilioni, amen. Wakati washirika wako wanateseka, wanateseka sana, amen. Wamekutolea, wamekutolea mpaka wameisha, amen. Sababu nyingine, huwezi jiitanisha mtumishi wa Mungu ama huwezi jiitanisha mtumishi wa Yesu ama mhubiri wa aina yoyote wa Mungu aliye hai ikiwa wewe ndiwe uliye tu na Roho Mtakatifu wa kuwaganyia wengine. Haiwezekani. Unafaa uchunguzi wa akili. Huwezi jiitanisha mtumishi wa Yesu Kristo ikiwa ni wewe tu uliye na Roho Mtakatifu wa kuwaganyia washirika wako. Kila ibada wewe unawaganyia tu Roho Mtakatifu. Ibada za kuganyia Roho Mtakatifu. Unaekelea watu mikono kuwaingizia Roho Mtakatifu. Hapana. Wewe unafaa uchunguzi wa akili wewe. Akili yako haiko sawa. Amen. Roho Mtakatifu hakai tu kwa mtu mmoja tu, mtu mmoja.
Kila mtu ana uwezo wa kukua na Roho Mtakatifu, kushukiwa na Roho Mtakatifu. Ni baada tu ya kubadilisha maisha yake machafu, kuachana nayo na kuanza kuishi maisha safi. Hapo Roho Mtakatifu anakushukia. Amen. Msijifanye nyinyi ndio mwanzo mwisho, nyinyi ndio kila kitu. Hapana. Hapana. Mchunguzi wa akili. Sababu nyingine, huwezi jitanisha mtumishi wa Yesu. Huwezi jitanisha mtumishi wa Yesu wakati wewe unahubiri tu matoleo tu, unahubiri tu matoleo. Yaani injili zako ni za kutoa tu, kutoa tu, kuvunja madhabahu, sijui kutoa malimbuko, sadaka za malimbuko, kutoa mafungu ya kumi. Wewe injili zako ni kutoa tu. Agano la Kale, kutoa tu, dhabihu, dhabihu, vunja madhabahu. Injili yako ni hiyo tu. Ili watu waondokee na matatizo, unawahadaya kwamba watoe sadaka ya kuondoa laana. Wewe uchunguzi wa akili, akili yako haiko sawa. Uchunguzi wa akili. Amen. Huwezi jiita mtumishi wa Yesu. Wewe unahubiri tu kutoa, kutoa, hata viatu vyako kutoa, kutoa. Nauli ya mtoto kwenda shuleni kutoa, kutoa. Amen. Suti yako wewe, viatu vyako kutoa, kutoa. Mtoto wako amefukuzwa karo ya shule, kutoa, kutoa, watu watoe tu. Hapana, uchunguzi wa akili, uchunguzi wa akili, akili yako haiko sawa. Mtu wa Mungu, akili yako haiko sawa. Amen. Sababu nyingine kwa nini mchunguzi wa akili watumishi? Huwezi jitanisha mtumishi wa Mungu wakati wewe umejaza maneno mengi na umekariri Biblia vifungu vingi. Unajua kila kitu ila hakijakusaidia kupiga hatua ya aina yoyote. Umejaza mimaneno mitupu na ubishi mwingi sana. Hapana, wewe uchunguzi wa akili, akili yako haiko sawa. Amen. Akili yako haiko sawa. Unasomea watu Biblia sana. Unajua kila kitu katika Biblia, hizo hadithi unazijua sana, ila hazijafanya chochote maishani mwako. Wewe uchunguzi wa akili, kwa sababu hicho unachokisema, cha kwanza unafaa uonyeshe kimefanya nini kwako wewe. Wewe umebadilika nini? Hayo ulioyajaza, hivyo vifungu vya Biblia vimekusaidiaje wewe? Umebadilikaje? Umepiga hatua gani? Mungu kakusaidiaje? Amen. Huwezi jitanisha mtumishi wa Yesu wakati wewe umejaza tu vya kuhubiria watu tu, na unahubiria tu watu vilivyo kwenye Biblia tu, lakini haulinganishi na maisha yako. Hapana, wewe uchunguzi wa akili hauko sawa kichwani. Amen. Sababu nyingine kwa nini watumishi mchunguzi wa akili? Huwezi jitanisha mtumishi wa Yesu. Huwezi jitanisha mtumishi wa Yesu wakati wewe unajifanya wewe ni mwalimu wa ndoa. Amen. Wewe yani ndiye hodari wa kufundisha watu mafundisho ya ndoa. Wewe ni mwalimu wa ndoa. Mfano mzuri, kuna jamaa fulani linajiita Mgogo kutoka Tanzania. Yeye anajifanya yeye kila wakati tu ndoa, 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 ndoa. Eti unafundisha watu wakaeje, sijui watu wa mnaweka na vya zinaa. Wewe una kichaa. Wewe una kichaa, tena kichaa cha zinaa. Hauwezi kuwa tu wewe muda wote wewe ndio unajua, wewe hodari wa zinaa wewe. Akili yako ichunguzwe, hauko sawa. Na wengine wote mlio na upumbavu huu, nyinyi ni walimu wa zinaa. Ni nani anayefundishwa kuzini? Ni nani asiyejua kuzini? Amen.
Haya ni mambo ambayo watu wanakuwa alafu wanakuja kufanya automatic. Nani asiyejua kuzini? In fact nyinyi ndio mnasambaza sasa zinaa ili isambae sana makanisani mwenu. Na ndio maana makanisa yenu yamejaa wazinzi sana. Kuanzia katika nyinyi wenyewe, tukianza na nyinyi wenyewe, wadogo zenu, kwaya, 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 sasa usiseme kwaya. Makanisa yenu yameoza. Nyinyi mchunguzi wa akili. Akili yenu haiko sawa. Nyinyi mna kichaa cha zinaa. Amen. Tuache mchezo, tuache mchezo. Watumishi, tuache mchezo. Ndoa, ndoa, ndoa unafundisha nini? Ndoa ni nini? Mcha Mungu tu, mcha Mungu aliokoka, mcha Mungu, mtu akishaokoka hastahili kufundishwa upumbavu. Huku ni kuchochea zinaa. Ndio maana ndoa nyingi zimeharibika sana. Tukianza na zenu nyinyi, magwiji wa zinaa nyinyi. Amen. Sababu nyingine kwa nini wachungaji, watumishi, mchunguzi wa akili. Mfanyiwe uchunguzi wa akili. Sababu nyingine. Amen. Sababu nyingine, wewe huwezi kuwa ya kwamba wewe ulivyotangulia kuokoka, unajisema umetangulia kuokoka. Huwezi kuwa ya kwamba ulivyotangulia mbele, wewe ndiye uliyejua kila kitu, unajua kila kitu na uko sahihi kwa kila kitu, hata vile ambavyo tunajua ya kwamba hauko sahihi. Amen. Kutangulia sio kufika. Huwezi jifariji kwa sababu ya kwamba sasa wewe umetangulia kuokoka. Umetangulia kuokoka. Sasa wewe unajua kila kitu hata kama unapotosha watu. Hapana. Wewe uchunguzi wa akili, kichwa chako hakiko sawa. Mna kiburi sana, mliotangulia mna kiburi sana. Mnasema ya kwamba wewe mtoto mdogo wewe hujui chochote cha kiroho, wakati kutangulia kwenu hakujatoa hata hakujaonyesha badiliko la aina yoyote. Kutangulia kwenu kumewajaza tu viburi. Mnafanya uovu wa kila aina, mtu asiongee, mtu asipinge. Mtu akipinga mnasema ana kiburi, anajiona mtakatifu. Hapana, wewe uchunguzi wa akili na wokovu wako uchunguzwe sana, na kiongozi wako achunguzwe sana, aliye juu yako. Mchunguzi wa akili nyote. Amen. Sababu nyingine kwa nini watumishi na wachungaji wa sasa wachunguzwe akili, sababu nyingine, wewe huwezi jiita mtumishi. Amen. Huwezi jiita mtumishi ama mchungaji, mwinjilisti, nabii, mwalimu na kadhalika, wakati washirika wako wako vile vile hawana badiliko la aina yoyote. Haiwezekani. Tazama katika Biblia wale tunaowasoma. Hakuna mtu aliyefatana na nabii wa Mungu. Hakuna mtu aliyefatana na mwinjilisti. Hakuna mtu aliyefatana hata na Yesu mwenyewe. Ama Mungu tu aliongozwa na Mungu kwenda kufanya kitu fulani. Akawa muhuni wa kawaida tu akabaki vile vile. Na ugumu wa watu wenu kutokubadilika unatokana na mioyo yenu. Mioyo yenu kuwa migumu ya kutotaka pia kubadilika na kunyenyekea ya kwamba nyinyi nanyi mmeshindwa. Nyinyi mchunguzi wa akili. Amen. Na ndio maana mmepotosha watu sana. Amen. Sababu nyingine kwa nini wachungaji ama watumishi, manabii mchunguzi wa akili, Kujiitanisha na Yesu wakati wewe una vitabia vichafu, wewe uchunguzi wa akili. Unaropoka hovyo hovyo kana kwamba bata anaharisha. Na maneno unayoropoka hayafanyi chochote maishani mwako, wala hayajabadilisha mtu wa aina yoyote. Wewe uchunguzi wa akili wewe. Amen. Uchunguzi wa akili. Huwezi jaza maneno mengi yasiyo na maana. Ni sawa tu na zile miba, zile kuni za miba chini ya sufuria, zile kelele. Ni sawa tu na kuharisha, unaharisha kutumia mdomo. Ni sawa tu na bata anayeharisha pia. Huwezi jaza maneno isiyo na maana kwa watu wako. Watu wako ni wale wale, wazinzi wale wale, mimaneno ya hovyo ile ile, mitabia michafu ile ile, zinaa, maneno ya zinaa yale yale, tamaa ya zinaa ile ile. Wewe uchunguzi wa akili, uchunguzi wa akili. Na hii kazi serikali haiwezi, kwa sababu serikali ndizo zilizowaajiri nyinyi. Nyinyi wachungaji wa mshahara nyinyi, manabii wa bahasha nyinyi. Amen. Sababu nyingine kwa nini watumishi mchunguzi wa akili? Sababu nyingine. Amen. Huwezi jiita mtumishi, huwezi jiita mchungaji, huwezi jiita mtu wa Mungu wakati wewe ni libaba hili, wewe jigumu kweli, mgumu, una roho mbaya, una chuki. Hutaki hata mtu afanye zaidi yako wewe, wakati wewe mwenyewe umeshindwa. Ukifanya unafanya vya hovyo. Mtu akifanya tu kukuzidi, chuki, fitina, maneno mabaya kumvunja moyo. Amen. Wewe uchunguzi wa akili, akili yako haiko sawa, kichwa chako hakiko sawa. Wewe unayejiita wewe mtumishi wewe, ila umeshindwa kupiga hatua, na mwenzako akipiga hatua, wewe unachukia sana. Amen. Uchunguzi wa akili. Uchunguzi wa akili. Sababu nyingine kwa nini watumishi mchunguzi wa akili na washirika wenu ama walio chini wenu wachunguzwe nao akili. Huwezi jiitanisha umeokoka. Huwezi jiitanisha umeokoka. Ama we ni mchungaji, una cheo hata kanisani, na wewe umewaajiri watu, wewe ni umewaajiri watu. Amen. Umewaajiri wafanyakazi, umemwajiri mfanyakazi, halafu unamkandamiza. We uchunguzi wa akili, akili yako haiko sawa, kichwa chako hakiko sawa. Uchunguzi wa akili wewe. Amen. Huwezi mkandamiza mtu uliyemwajiri kiasi cha hata kumnyima uhuru wa kuabudu tu. Huwezi. Huwezi. Tazama katika Agano la Kale, ilikuwa mtu na mtumwa wake ama kijakazi wake, chochote alichokuwa anakifanya siku ya Sabato, kama ilikuwa ni siku ya mapumziko, Sabato kwanza haikuwa siku ya ibada, ilikuwa siku ya mapumziko. Ilikuwa kila kitu kinapumzika, na ilikuwa kama ni siku yoyote ya ibada, kila mtu anaenda ibada. Amen. Na hata kama si hiyo hiyo siku, kwa nyakati hizi watu wanaabudu siku tofauti. Mtu anakuomba tu siku moja tu, siku moja tu, kamwachie siku moja tu akafanye ibada tu, wewe unamtamkia laana. Wewe uchunguzi wa akili wewe, kwa sababu watu wengine kama sisi uhai wetu umo ibadani.
Uhai wetu umo ibadani. Ukinizuia kufanya ibada, wewe unataka niwe kama wewe, niwe kama wewe, niwe wahovyo kama wewe, sote tufanane. Halafu uko vile vile, haujabadilika chochote. Kwa Mungu upo, duniani umo, haueleweki, wewe ni nduma kuwili. Wewe uchunguzi wa akili, uchunguzi wa akili. Amen. Sababu nyingine kwa nini watumishi wachunguzi wa akili, watumishi, wachungaji, mitume, manabii wahuni tulio nao sasa wachunguzwe akili. Na hii itaelekea hata mpaka kwa viongozi wa serikali nao itabidi nao wachunguzwe akili, kwa sababu wao na hawa watu ni kitu kimoja. Wanaenda humo humo makanisani humo humo, wanaanza kufanya kufanya kufanya, wanafanya humo kinachoitwa wenyewe wanaita siasa, kumbe wanapiga domo tu. Hakuna Mungu pale, hakuna Mungu. Na wanaahidi uongo mwingi, wanakandamiza watu, wanadhulumu watu, kisha wanavuta mafurushi ya dhuluma ya sadaka, wanasema sadaka, wanapelekea wachungaji wao wahuni wa mshahara nabii vya bahasha. Nyinyi mchunguzi wa akili nyote na manabii wenu, mchunguzi wa akili. Huwezi jiita mtumishi wa Mungu ama mtumishi wa watu, unatumikia watu wa Mungu. Uwe kiongozi katika serikali ukawa mnafiki, ama kiongozi yoyote wa dini ajiita mchungaji, mtume, mwinjilisti, ukawa jinafiki lenyewe. Mambo unayoyaongea hayaendani na maisha yako. Wewe ni mchonganishi, wewe ni mnafiki, msema uongo mwanzo mwisho. Halafu hujaijisikia kutubu hata siku moja, haujawahi hisi ya kwamba umewahi muumiza mtu. Wewe uchunguzi wa akili, akili yako haiko sawa. Uchunguzi wa akili. Unajua tu kubwabwaja tu bwa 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 bwa. Na Biblia wakati wote, Biblia. Acheni kuchezea Biblia, acheni kuchezea Biblia. Hii Biblia haijaja tuichezee hii. Hii ndio dira ya Mkristo hii. Yeyote unayejitanisha na Kristo na unatumia hii, kwanza nikukataze wewe. Wewe yeyote mchungaji nini, kuwa mtu wa Mungu ama kujitanisha na Mungu ama wokovu, sio kujua kusoma hii Biblia. Hii hata waganga wanayo. Na nimewahi waambia kwamba nyote ni waganga tu, kubali ukatae. Maadamu unachokifanya hakiendani na Mungu, ila unajificha katika Biblia hii. Nyote ni waganga tu. Tofauti tu ni kwamba wale wamejitangaza hadharani, ila nyinyi mmejifichia, hamtaki kujikubali kwamba ni waganga, ila nyote ni waganga tu. Hata wachawi wanazo hizi Biblia, nyote ni wachawi tu. Na ndio maana mmewaroga watu, wamefilisika sana. Ndio maana nasema mchunguzi wa akili. Makanisa, viongozi wa makanisa wachunguzi wa akili. Sababu nyingine, huwezi kujitanisha wewe ni nabii. Wewe ni nabii. Wengine wanajiita the mightiest prophet of God. Wewe ni nabii, nabii usiyeona uovu, uovu wa wakubwa. Nabii usiyeona viongozi wengi ni wazinzi, viongozi wengi ni wezi, viongozi wengi ni dhalimu, walevi, wanaotumia pombe kisha wanatumia akili ya ziada isiyo ufahamu usio wa kwao kukandamiza watu. Huwezi jiita nabii wakati umeacha uovu wa watu, uovu wa viongozi wanaodhulumu watu. Umeacha vinabii vihuni makanisani humo humo, mhuni kama wewe, alafu unajiitanisha nabii wa Mungu. Nyinyi nyote mchunguzi wa akili, Mchunguzi wa akili. Amen. Mchunguzi wa akili. Na hii kazi ya kuchunguzwa akili haiwezi fanywa na hawa hawa viongozi, hao ndio wamewaajiri hawa hawa. Hata hawa madaktari hawa wameajiriwa tu na hawa hawa. Hawawezi chochote ya. Akili lazima mchunguzwe kwa sababu mnavyovifanya haviendani na Mungu kabisa. Havifanani na Mungu. Mchunguzwe akili nyinyi. Amen. Sababu nyingine, huwezi jitanisha mtumishi wa Mungu. Huwezi. Nakataa, huwezi. Na kukataza macho makavu, huwezi kujitanisha mtumishi wa Mungu, nabii wa aina yoyote, mwinjilisti wa aina yoyote. Wakati wewe umeweka mbele uganga tu, uganga tu, uganga. Sijui mavazi ya rangi gani, sijui yana kazi gani, sijui mishumaa ya rangi gani, ni maombi spesheli ya kazi fulani, sijui kanzu la zambarau la kuombea mtu apate kazi, sijui maombi spesheli ya kutoa uchawi na mapepo. Unatumia vitu vya ajabu ajabu ambavyo hata Yesu Kristo mwenyewe hajatumia. Unapulizia watu sijui maji, sijui maji ya nini, unamwagia watu maji, maji ya mapepo, mafuta ya mapepo, unanywesha watu. Wengine mnaganyia watu, mnauzia watu waende kumwaga kwenye biashara zao. Mnaroga watu, mnasingizia. Mnawaroga watu. Wakati mnawadanganya ya kwamba wanapeleka baraka, mnawaroga tena mnachukua na pesa zao. Kumbe hiyo hiyo pesa mnachukua ndio mnaenda kurogea vizuri sasa, ili ndio biashara zididimie zaidi. Hiyo mafuta yamemwagwa, mbona vile vile tu, sioni mabadiliko, vile vile tu. Nyinyi mchunguzi wa akili, mchunguzi wa akili. Amen. Huwezi jitanisha mtumishi wa Yesu kisha unauzia watu vitu vya ajabu ajabu tu. Vitu vya ajabu ajabu tu. Unaitisha watu vitu vya ajabu ajabu tu. Mganga, nawaambia nyinyi ni waganga. Waganga kama wale wale wa misituni wale. Nyinyi mmejifichia, ila nyote mnatumia hii Biblia. Nyote waganga. Acheni kumchafulia Yesu jina. Acheni kumchafulia Mungu jina. Mchunguzi wa akili. Na Mungu mwenyewe achunguza akili na anazijua akili zenu ya kwamba zimepotoka. Mmeoza ufahamu. Mmepotosha wengi. Amen. Sababu nyingine kwa nini wachungaji, watumishi, mchunguzi wa akili, sababu nyingine, huwezi kuwa na uhuru. Huwezi kuwa na uhuru wa kuishi na mke wa mtu au kukaa na binti ya mtu kwa muda fulani, kwa muda fulani, tena wewe peke yako tu, kwa sababu eti umemshikia maombi, kwa sababu eti unamuombea. Hizi kanisa hizi. Sijui roho, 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 roho. Unajua roho wewe, unamjua roho, unajua kazi ya roho. Roho akikuingia unajua kazi yake ni nini wewe? Roho Mtakatifu. Nyinyi mmejaza roho wa huni. Na ndio maana mna upako wa kuona hela na upako wa zinaa. Unafanya nini na mke wa mtu na binti ya mtu kwako? Makanisani mwako wewe tu. Sijui huduma, sijui umemshikia maombi. Zinaa, zinaa, wewe uchunguzi wa akili wewe. Uchunguzi wa akili. Uchunguzi wa akili.
Sababu nyingine, kwa nini mchunguzi wa akili nyinyi, wahuni nyinyi, watumishi, wachungaji wa sasa? Kwa nini mchunguzi wa akili? Mmepofusha watu, mmeingizia watu ufahamu mbovu, hasa makanisa makubwa. Mmefanya watu matahira wenu. Mmekataa kuacha watu wanunue Biblia za Kiswahili wanazoweza kusoma na kuelewa. Mnajidai na majina ya madhehebu makubwa makubwa. Eti mnanunua Biblia za Kiingereza. Wakati Kiingereza ni lugha tu ya mzungu, ya ubabe tu, ubabe tu, koloni, ambao tulikuwa tunatandikwa viboko shuleni ili tuzungumze kwa lazima. Sasa lugha yenyewe hata hawajui, hawaelewi vizuri. Ila mnawalazimisha wanasoma hivyo hivyo na mnawapotosha hivyo hivyo. Waruhusu watu wanunue Biblia za Kiswahili, wasome waelewe neno la Mungu. Acheni kuwaekea watu masharti ya kununua Biblia za Kiingereza, wasome wasichokielewa. Mmepotosha watu na kuwakaririsha maandiko yale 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 mnapigia hela yale. Na msione mtu anafanya zaidi yenu. Nyinyi mchunguzi wa akili. Mna pepo, mapepo ya kuvuta watu chini, nyinyi mchunguzi wa akili. Sasa nimekuja kuona ya kwamba imekuwa bure kabisa, bure kabisa. Watu wanaosali makanisa makubwa, ama mtu yeyote aliye na kicheo cha utumishi hivi, uchungaji, sijui uinjilisti. Hawa watu ni miungu, hawa watu ni miungu. Yaani wasione mtu anafanya zaidi yao. Kifanya zaidi yao, wanasema unajifanya, unajifanya. We mtoto mdogo wewe, tumekutangulia. We huelewi chochote cha rohoni. Wakati mimi najua kuwa rohoni ni kufanya kwa usahihi. Kufanya wema, kuwa mwema, kufanya vyema, kudumu katika wema, na kufanya kwa usahihi. Roho hawezi kukukubalia tu kila wakati unakosea tu. Umeokoka lakini vimakosa vimejaa. Alafu wanasema kukosea ni ubinadamu. Ni wapi imeandikwa hiyo? Wapi imeandikwa? Kukosea ni kiburi. Kukosea ni kiburi. Mzee, babangu, Mbarikiwa Mwakipesile, katoa mfano mzuri. Ikiwa kukosea ni ubinadamu, ukipita katika kambi ya jeshi, kambi ya jeshi, wameandika hapo onyo, usipige kelele hapa. Hauwezi fika pale hata kama umelewa, ukapiga kelele kwa sababu kukosea ni ubinadamu. Utajizatiti, upite pale kwa umakini, upigiege kelele zako kule mbele, kwa sababu unajua ukipiga kelele kitakacho kutokea papo hapo. Kukosea ni kiburi kweli, na namwamini mzee, kukosea ni kiburi, nimeelewa sana. Ama mlevi hawezi jifanya amelewa, amelewa, amelewa. Amen. Anaenda kupita mahali, anajua daraja lipo, daraja lipo. Akaenda tu akifanyafanya vituko, anaenda huku, anaenda huku, anaenda huku, upande, upande, mlevi, mlevi. Wakati anajua pale hapa kuna daraja alafu ni jembamba. Hata kama kukosea ni ubinadamu, hawezi, mlevi hawezi. Akifika kwenye kile kidaraja, atajizatiti ulevi wake auweke kando. Akishapita lile, akishavuka tu lile daraja, utamwona anaendelea na vituko. Kumbe kukosea ni kiburi. Wanawapo watu wengi tu. Wao wanashindwa kukabidhi tatizo ama kumkabili mtu. Kukabili tatizo ama kumkabili mtu. Mtu anakuambia, subiri niende nikunywee, subiri niende nikunywee pombe utanitambua. Amen. Sasa ni ubinadamu ama huwa anafanya kwa kiburi? Amen. Kisha anaenda anakunywa, anarudi.
Amejaa matusi. Wakati alitaka tu kukutusi, akaona hana ujasiri. Amen. Kukosea ni kiburi. Sasa watu mmejaa vimakosa makosa tu, hata unakosea kila siku kila siku. Ukikanywa pia unachukia. We uchunguzi wa akili, uchunguzi wa akili, uchunguzi wa akili. Wewe unachohubiri kikusaidie kuwa wewe, kuwa imara wewe. Usilazimishe kuwahubiria watu. Tengeneza mazingira watu watake kukusikiliza. Amen. Yesu hakulazimisha kumhubiria mtu. Nashangaa wasasa nyinyi wasasa hamtaki watu waondoke, hamtaki watu waondoke. Amen. Hamtaki yani pesa zipungue, kwa sababu wakiondoka mafungu yatapungua. Yesu kaitisha nani fungu? Hata Yesu mwenyewe kahubiri Injili mpaka watu wakakasirika, wakaudhika, wakarudi nyuma. Akauliza wanafunzi wake, na nyie pia mnataka kuondoka? Amen. Sasa wewe ni nani usiyetaka kuhubiri uovu wa watu wewe? Uchunguzi wa akili wewe, uchunguzi wa akili. Haujaitwa na Yesu, uchunguzi wa akili haujaitwa na Mungu, umejituma, umejiita. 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 Amen. Uchunguzi wa akili. Uchunguzi wa akili. Mmelichezea jina la Bwana sana, mchunguzi wa akili nyinyi watu. Na mimi napendekeza kila yote unayejitanisha na Yesu na una Biblia na unaishi utakavyo, wewe unaishi uhovyo, unafanya kila upumbavu wa kila aina. Msako upigwe tu mkali, msako upigwe. Mpokonywe hizi Biblia hizi, mpokonywe. Kwa sababu wote waliotumia hizi Biblia hawakufanya huo upumbavu. Hawakufanya huo upumbavu. Mimi si mchungaji. Mimi ni mshamba wa dunia hii. Mnavyoniita mshamba, mimi ni mshamba sana. Mshamba sana. Mnasema ya kwamba hakuna aliye mtakatifu duniani. Eti hakuna aliye mkamilifu. Na mimi sijasema nimekamilika. Sijasema nimekamilika mimi. Na nikasema mimi sijakamilika. Ila ilikuwa ukishaokoka, ukishajisema umeokoka, ukishajitanisha tu na Kristo, uwe na tabia za Kristo, tuonyeshe wewe hata tabia moja tu ambayo uko nayo ambayo Kristo alikuwa nayo. Sio kubwabwaja tu bwa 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 eti unahubiri injili. Unahubiri injili gani? Injili ya Yesu ilibadilisha watu, yako imebadilisha wangapi wewe? Imebadilisha wangapi? Alafu mtu akiongea mmechuki, mnanyima mtu hata muda wa kufanya ibada, hamtaki mtu afanye ibada. Ibada nazifanya kweli, lakini zina uzito, zina uzito. Niliwaambia ninayo ndoto mimi. Ndoto yangu sitaki vitu, sijui nini nini makorokoro, sitaki upumbavu. Ndoto yangu mimi nataka kuokoka tu. Nataka nije nitokeze picha halisi ya wokovu tu. Sihitaji matakataka mimi, sihitaji matakataka. Hata kama sina vitu sawa tu, sawa. Sihitaji matakataka. Namshukuru sana babangu Mbarikiwa Mwakipesile kwa sababu ya elimu sahihi uliotufunza. Nina ufahamu sahihi. Amen. Na sitakubali pia mimi sitakubali maonezi ya hovyo ama kufanya upumbavu alafu unajitanisha na Yesu. Hapana. Sitakubali jina la Bwana kuchezewa. Hapana. Hapana. Achana tu nayo, achana. Hiyo Biblia yako paki paki, hata kama ni mwimbaji wa unajisema unajiita unaimba injili, hapana, achana navyo. Achana navyo, umemchafua Kristo sana, achana navyo. Heri tuishi tu maisha rahisi tu, maisha rahisi, ila tumche Mungu tu. Tujizatiti tu kumcha Mungu tu. Tuache tu fasheni, tuache fasheni, miigizo mingi. Tunafanya miigizo mingi ambayo haijatufaidisha chochote ndani ya Kristo.
Haijatubadilisha chochote. Washirika wetu ni wale wale tu, wahuni, kwaya zimejaa uchafu tu, uzinzi tu. Watu ni kutamaniana na kupigianaga tu mahesabu ya zinaa tu. Wachungaji hawataki kuona uovu wa watu. Nyinyi mchunguzi wa akili. Washirika wanavaa uchi uchi tu. Mchungaji hapo ndio unasema ibada imenoga tu. Na vizee kanisa, vizee maombi, sijui vizee maombi. Vimechochea zinaa tu, kuzini na wake za watu, kuzini na mabinti wa watu. Vijana wapiga vyombo nao zinaa, zinaa, zinaa. Kunyoa viduku, kuvaa vinguo vya hovyo, zinaa tu. Makanisa yamejaa zinaa kuliko dunia ilivyojaa zinaa tu. Ee Yesu, hiki ni kizazi gani hiki? Tumelaaniwa sana. Njoo Bwana, njoo, njoo. Njoo upoze ili joto Yesu, joto la dhambi hili. Sababu waijiitao watu wako Bwana wamefumbia macho uovu, kuanzia kwa uovu wa wakubwa. Wakubwa ndio wanaofanya wanalolitaka, tena ndio wanaowalipa mishahara, kwa hivyo hawawezi simama na kuwapinga. E Bwana, njoo, njoo Yesu. Tumekandamizwa vya kutosha. Ikifika mahali kunyima mtu kunyima uhuru wa kuabudu. Amen. Chukizo la uharibifu limekwisha simama kweli. Yaani nyinyi mnalazimisha mimi niwe kama nyinyi, sote tuwe waovu kama nyinyi. Halafu mnasema usijihesabie haki kwa kuwa wewe si mkamilifu. Wachungaji na watumishi wanafanya upumbavu, wanafanya uhovyo. Ukiongea wanasema we mtoto mdogo, we utapata laana. Laana asiyostahili mtu haimpati, haimpati. Ni laanini basi, mnilaani na nife hata sasa hivi. Kristo anajua mnachokifanya ni upumbavu. Nyinyi mna miungu yenu tu mnayoitumikia, mna miungu mnatumikia tu mali tu. Ndio maana mnapenda vya kiganga kiganga tu ili pesa ziongezeke, lakini ndio zinaisha. Mnadanganywa, toa fungu la kumi. Eti fungu la kumi linalinda kazi na linalinda wanaofanya kazi. My friend, fungu lako la kumi halinilindi mimi, kwa sababu mimi nimelindwa kabla ya kuanza kusikia mambo na fungu la kumi. Sikuwa natoa fungu la kumi, wala hakuna mtu aliyekuwa ananitolea fungu la kumi ili linilinde. Fungu la kumi, ikiwa wewe unaamini linakulinda, linakulinda wewe na kazi yako. Ila fungu la kumi ambalo unalitoa katika kazi iliyojaa madeni ni la uongo, ujue ni la uongo, mwanzo mwisho ni la uongo. Unajisanyia ghadhabu ya Bwana bure. Watumishi wako na we mwenyewe mchunguzi wa akili. Amen. Saa ya kubembelezana imekwisha. Imekwisha. Saa ya kubembelezana imekwisha. Liwalo na liwe, potelea pote. Yesu katuvusha na mengi. Watu mchunguzi wa akili. Mchunguzi wa akili. Mchunguzi wa akili. Mnaenda ndani zaidi na kusema ya kwamba wanaowakemea hawajaokoka. Mnanikashifu, mnamkashifu mchungaji wangu, kiongozi wangu aliyenifanya mimi kuwa nilivyo. Mnasema ya kwamba yeye ananipotosha kwa kuwa yeye mwenyewe amepotoka. Mlifurahia sana alivyofungwa, mlifurahia sana. Na yeye, jilinganishe wewe na yeye. Wewe wa hovyo tu yule yule, ila yeye shida yake ni uovu tu. Yeye habembelezani na uovu.
Haijalishi ni rais, haijalishi ni nani, haijalishi ni mchungaji muhuni, haijalishi ni mbunge. Wewe ukifanya upumbavu, ukifanya uovu, ukikandamiza watu na kusababisha madhara katika jamii, yeye anakushukia. Haijalishi wewe una cheo gani wala una nguvu gani, yeye anakushukia. Hiyo ni roho ya kukataa uovu hiyo. Hatutakuwa na maroho ya kipumbavu ya kuishi holela tutakavyo na kufumbia uovu macho. Mnasema kwamba mimi sijaokoka. Ningekuwa nimeokoka, singekuwa na vurugana na sijui mwenzangu wa kazi, mwenzangu sijui. Tungekuwa tunaelewana. Mimi ni adui wa ujinga. Mimi sivumilii ujinga. Mimi ni adui ya ujinga. Mimi sichukuliani na kila kitu. Nachukuliana na kitu katika wema tu. Na Biblia hiyo inatufundisha tuwe wema, tufanye wema tu, ubaya tuachane nao, hasa kwa wale wajiitao ndugu, wajiitao ndugu. Anayejiita ameokoka ila anafanya upumbavu, huyo hata Biblia inakuambia hata kama usile na yeye, ajiitae ndugu, hata kama ni kula usile naye. Mzinzi, mzinzi. Kama mwingine hapa anajifanya nabii, nabii, nabii. Nabii, nabii akajidai maombi yake yaliponya, yaliponya, sijui mdogo wangu yaliponya. Maombi yao yale ya kiganga ganga yale yalimponya mdogo wangu. Ila akawa anazini tu, namuonya anazini, namuonya anazini. Nakemea uovu wake live mbele ya watu. Akawaka hasira. Sasa na unabii wake yuko wapi? Ameachilia unabii. Alikokuwa anasali ameacha. Na amekuwa mzinzi zaidi. Nazini mpaka majirani wanasikia upumbavu. Shenzi sana, shenzi. We ni zaidi ya nguruwe, mbwa. Ikiwa wewe unaitwa mtumishi, unaitwa mchungaji, unaitwa nabii, unaitwa mwinjilisti na washirika wako, usidhania ya kwamba sote tutakuita hivyo. Kitakacho kupasisha wewe, kitakachofanya wewe uitwe unavyotaka wewe, ni maisha yako. Sasa usiishi maisha yako ya kipumbavu, ya kihuni, machafu yasiyompendeza Mungu, kisha unajiitanisha na Yesu. Hata afadhali hao watu ambao hata hawako makanisani, hausikii wanaekaeka vinyimbo eti vya injili, eti gospel sijui nini. Hausikii wanatajataja Mungu. Mimi nashangaa kuna mama mmoja. Kuna mama mmoja nadhani ni Muislamu. Kuna mama mmoja Muislamu leo hii. Watoto wakawa wanacheza hapo nje ila wakanikosea. Kumbe mtoto wake naye alikuwemo. Nikawaonya mara ya kwanza hawakusikia. Nikawaonya mara ya pili. Nikaona wamevuka mipaka ndio nikatoka na kiboko. Wenzake wakakimbia, yeye akabaki. Hata hivyo ilikuwa ni msamehe kwa sababu aliyebaki niliona ilidhihirisha ya kwamba hana shida, ila waliokimbia ni kama ndio walikuwa na shida. Ilikuwa ni msamehe, ila nimetaka kumtia tu adabu kidogo, kumuonyesha ya kwamba ninachoonya sitanii. Na mtoto akifanya kosa anafaa kuadhibiwa hata hivyo. Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Biblia inatuambia kwamba mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Basi yule mtoto kijana tu mdogo hivi nikampata, kafanya kama namchapa hivi, nikamchapa kidogo tu. Hata na yeye akatabasamu. Nikadhani ameisha kwa amani. Akaenda akamwambia mamake, jirani yangu hapa. Hawa wapwani wapwani hawa, wale wa kuongea sana. Amen. Wale wa kuongea bila kikomo wale. Wale wa kuchezeshea kifua wale, akiongea, akizungumza na kuchezeshea kifua yule. Wale.
Mama akaja kwa kishindo, maneno anatupa maneno makali. Nani kampiga mwanangu? Angeniambia mimi hapa. Unampiga mwanangu aje mwanangu niliyemzaa? Amen. Angalia kauli hiyo. Kasema aliyempiga mwanangu aje hapa haraka sana. Ingawa na watu wa pwani wanaamini amini katika mambo ya uchawi uchawi sana. Ila mimi hayo huwa hayanitishi sana kwa sababu uovu pia humpata muovu, ila ukiwa huna hatia, uovu hauna ruhusa. Amen. Mimi nikatumia hekima, nikajipeleka. Aliponiona tu akaambia mwanae, kumbe ni huyu mwenye duka, si ungeniambia ni huyu. Mama na ule ukali ametoka nao wote na hasira. Aliponiona tu hivi mama akatulia tu, akatulia tu. Ndipo hapo nikatambua ya kwamba ni kazi ya Mungu. Mungu. Hawa watu mimi nawajua wana hasira mbaya, alafu wana vituko. Nashangaa hata watu, kila mtu, hawa watu walio hapa walikuwa wamesimama sasa, wamebaki kujionea filamu. Wale wale wenye miguu mepesi kukimbilia uovu. Walikuwa wamesubiri tu waone vita yani. Hata nadhani wameudhika sana mambo hayo yalivyoisha tu hivyo. Yule mama akasema, kumbe ni wewe. Yule mama najua hakuniheshimu kwa sababu mimi ni muuza duka. Hata duka lenyewe mimi si mwenyewe, ni mwajiriwa tu. Mimi ni mwajiriwa, ananijua tu kama mimi ni mwajiriwa. Yule mama hajaniheshimu ya kwamba mimi kwa sababu mimi ni muuza duka, hapana. Yule mama wananijua na wananipenda. Watu wengi hapo wananipenda, hata Waislamu wananipenda. Wanaheshimu kilicho ndani yangu, wanaheshimu kilicho ndani yangu. Ufahamu, elimu niliyo nayo. Wanaheshimu kilicho ndani yangu. Sijailetana na mtu juu tu hivi hivi tu, hivi bila kosa, hapana. Wananijua, wananipenda. Japo hata si wa Kristo, ila nashangaa ninaoishi nao. Ndugu wenyewe wa mwilini wenyewe wananichukia kwa sababu ninafanya yaliyo tofauti na wao. Walitaka niwe kama wao, nikakataa. Walitaka nijiunge kwenye chama chao cha kufa na kuzikana, nilikataa. Walitaka niwe wahovyo kama wao, nikakataa. Chuki ikainuka. Nikapewa majina mengi, mara Freemason, mara una mapepo, mara we mbishi mkurupukaji, devil worshipper. Yote nilikakubali. Iko siku waliwahi jaribu kutaka kunishirikisha katika maombi yao. Nikiwa kule nyumbani nikakataa, nikakataa kabisa, nikaacha. Nikasema nina mapepo yamekimbia maombi. Juzi juzi hapa mimi ni mwenyewe sina uhuru wa kuabudu. Nimenyimwa uhuru wa kuabudu. Sina siku ya kuabudu mimi. Ibada zangu nazifanya kichwa kichwa, ni za mtandaoni. Alafu mtu anakuambia kwamba kwa kuwa ibada zako ni za mtandaoni, haina haja wewe uonekane, haina haja wewe uonekane. Madharau ya kiasi cha hali ya juu sana, kiwango cha hali ya juu. Ibada sisi tunajiunga mtandaoni, ila tunafungua na video, uonekane unafanya nini, ukae huko ibadani, utulize akili, uende pamoja na wenzako. Sio huku ibada inaendelea huku unafanya mambo yako. Hapana, hauwezi faidika na hizo aina za ibada. Sasa wanataka mimi niwe hivyo. Amen. Ila nashangaa sana, nashangaa sana. Wanajua maisha yangu yalivyokuwa machafu huko nyuma. Niliwahi kujaribu kuzini na mbuzi mimi hapa. Niliwahi jaribu kuzini na mbuzi mara mbili. Najua mbuzi ana akili, si kama wanadamu wengine hapa saa hii ambao hata mbwa, mbuzi wanawashinda akili. Wazinzi wamejaza tu zina. Niliwahi jaribu kuzini na mbuzi.
Usidhani mbuzi ni mjinga kama wanadamu wa sasa hivi. Haikuwezekana mimi. Acha sasa nikuonyeshe uchafu mimi. Mimi tukikwambia tumeokoka. Tukikwambia tumeokoka. Hatuongee upumbavu, hatuongee makorokoro. Na kuambia ukweli. Na usijilinganishe wewe michezo yako na kila mtu. Watu wengine tuliingia katika wokovu, tulikaa chini, tukapiga hesabu, tukahesabu gharama ya wokovu. Amen. Ya mbuzi ilikataa. Siku moja nikajaribu kuzini ama kubaka mtoto wa dadangu mdogo mdogo, ila nikaona tena ni aibu, nikaacha. Ila nikaishia kujizini tu. Tena nilikuwa nikijizini sana, masturbation. Usituone hapa, usituone hapa. Sasa tulia usikie, tumeokoka, tumenusurika na mengi. Tumenusurika na mengi. Sifanye mchezo. Hatujaja kwenye imani kucheza kama wewe na kibiblia. Acha upumbavu, acha upumbavu. Hatujaja kwenye imani kucheza na vibiashara kama wewe. Wewe unaifukuzana na vya kiganga ili pesa ziongezeke. Sikia sasa wewe, tumetoka wapi? Situone wajinga. Usitulinganishe na vitu vya dukani, usitulinganishe na vitu. Thamani ya mtu ni zaidi ya kitu chochote. Thamani ya mtu ni zaidi ya kitu chochote. Yeah. Mimi hapa ni kazinizini huko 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 nyuma huko ni maizinizini. Maizini na watu tofauti kama watatu hivi. Nimewahi jaribu hata kuishi na msichana fulani kule Ukunda aliyekuwa na watoto wawili, ila alikuwa Bamedi. Bamedi ni chaote. Chaote. Huyo ndiye alikuwa mtu wangu wa mwisho kuzini na yeye. Nikaokoka ule wokovu. Nikapatana na ule wokovu wa Good News International. Hiyo hiyo mnayoita Shakahola, hiyo hiyo. Hiyo hiyo ndio ilifanya nikaachana kwanza, kwanza tu kwanza. Ndio ilifanya tena nikajua kikosi kazi cha Injili kabla sijajiunga kupitia televisheni iliyokuwa inacheza nyimbo za Mbarikiwa Mwakipesile. Amen. Watu tumejaribu, tumeokoka. Tukisema tumeokoka si hatufanyi matani kama wewe. Hatujaja kujificha na kutafuta pesa za watu za kufanya uganga uganga na kuchukua vimafuta tuende tufanye tuongeze pesa. Amen. Acha mchezo. Acha mchezo. Watu tumeishi maisha machafu ya kujizini, ya kuzini na mbuzi. Ilikuwa tu unawaka tamaa ya zinaa, ukiona hata kuku wanafukuzana, unawaka tamaa ya zinaa. Bata unawaka tamaa ya zinaa. Mbuzi, ng'ombe unawaka tamaa ya zinaa. Tumekuwa walevi sana, tumekuwa walevi. Nimekuwa mlevi sana mimi. Mlevi niliyekunywa pombe ya kienyeji nikaiacha, nikaingia baa nilipoanza UDJ nikanywa kila aina ya pombe. Na nikajifunza huko huko na kucheza hizi nyimbo za wahuni, nikawa mchezaji na muongeaji kwenye mic. Tumefanya uhuni mwingi, usituona hapa. Watu wengine tumekuja kutafuta kuokoka. Kwa hivyo wewe unaweza sema umekuja kufanya nini? Usinilazimishe mimi niishi kama wewe. Wewe unajua wokovu ni kwenda kanisani, mnachokiita makanisa, kumbe vi makaburi tu. Makaburi kwa sababu yamejaa kila aina uchafu. Walevi ni wale wale, vizinzi ni vile vile, wenye mitani ile ile, zinaa ile ile, wezi wale wale. Hata huyu mwenyewe huyu mwenye kazi huyu anayeninyima uhuru wa kuabudu huyu. Mwai muibia pesa mimi, mwai muibia pesa huko nyuma. Nikaenda kusomea UDJ mimi. Akanifukuza kazi. Lakini baadaye kabisa, baada ya kama mwaka hivi nikatubu. Nikatubu.
Na kutubu si kusema Bwana nisamee, sijui nisamee, sijui kuwekelewa mikono kwenye kichwa na kukaririshwa sala ya toba ya kipumbavu tu. Iko wapi? Nionyeshe hiyo sala hiyo mnayosemaga. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu. Iko wapi? Imo, nionyeshe iko wapi? Na kama imo, inasomewa watu aina gani? Inasomewa wazinzi, inasomewa waovu, inasomewa waovu. Hatujaingia kwenye imani kucheza na wewe. Nimewahi muibia pesa huyu huyu. Na nikatubu, na kweli nikatubu. Hata hakuamini kama nimeokoka. Lakini baada ya kuanza kuona maisha yangu na ninavyoposti mtandaoni, baada ya kuingia kikosi kazi cha Injili, akakiri akaamini kwamba nimeokoka. Saa hii sasa kikosi kazi cha Injili na ibada hizi tunazozifanya kupitia mchungaji wetu Mbarikiwa Mwakipesile imenisaidia. Imenisaidia sana. Naishi maisha safi. Naishi maisha yasiyo na dhuluma. Siibii mtu. Sizini na mtu. Saa hii nimeoa. Tena kazi hii ndio ile nisukuma kuoa. Kwa sababu nilikuwa nafanya hii kazi. Na kesha papa hapa, hapa hapa kaunta hapa na kesha hapa. Nilikuwa na kesha nimesimama hapa. Kazi zilikuwa nyingi. Nguo zinakaa zinanuka, sina muda wa kufua. Kama nahesabu pesa, ninalemewa na usingizi, nagonganisha kichwa kinapasuka. Napata maumivu. Nikaona alete mtu mwingine. Na aliyemleta mtu aliyemleta mwenyewe. Kazini yangu mwenyewe wa mwilini kabisa. Kazini yangu mwenyewe. Ndio sasa wameungana na yeye, wao ni kitu kimoja. Wanafiki wa mwisho. Mtu anakushtaki vitu vya uongo visivyo vya ukweli, ili kukuharibia tu kwa sababu wewe uko mbele, uko mbele. Unavyofanya viko mbele ya walivyo. Pamoja na kukariri maandiko mengi ambayo hajafanya chochote. Niko mbele kwa vingi, vingi, kufanikisha mengi. Kila kitu nimeshikilia. Amen. Matunda ya wokovu wangu, matunda ya wokovu wangu na ibada ninazozifanya, matunda wanayaona, wanayaona, wanayaona yapo, wanayaona hata wenyewe wanayaona faida ambayo inatokana na wokovu wangu, wanaiona, wanaiona hata wanakiri, wanakiri. Ila kwa vile nimekataa kuwa kama wao, ndio chuki kuinuka. Nimekataa kujiunga na mavyama yao, chuki ikainuka. Amen. Nimekataa kuwa wahovyo, chuki imeinuka. Naambiwa mchungaji wetu anatupotosha. Yeye sijui anatukana wenzake, anatukana watu serikalini. Naulizwa ni mchungaji gani amewahi fungwa. Wachungaji wamefungwa, kina Mzee Kulola wamefungwa. Walikuwa wanatukana viongozi. Walikuwa pia wanakemea uovu hivyo hivyo. Mchungaji wetu hana shida na mtu. Na kile anachokifanya ni kwa faida ya huyo mtu. Hana hila na mtu kama nyie mlio na hila naye. Amekemea, kemea, amekemea, kemea wahubiri wa kuibia watu, matapeli hawa. Kwa sababu mnajua maisha yenu ni hayo ya kutapeliwa, kutapeliwa, kutapeliwa. Na hamshtuki, mmelala akili nyote na unafiki wenu. Sasa mkachukia mnayoyafanyiwa, ameongelea mnayofanyiwa. Kuna baadhi ya injili mmezisikia tu zile kama wokovu si Bwana asifiwe, mkachukia. Wahubiri wamechangia vibaka, vibaka, vibaka mitaani na wezi, mkachukia. Wahubiri wamekuwa makanisa ya kilokole yamekuwa ndio yanayowafilisi watu, mmechukia. Kila kitu mmechukia, wakati ni ukweli mmechukia kwa sababu mmezoea kutapeliwa na kuibiwa. Amen. Mmedanganywa, toa, toa, toa mafungu, toa, toa kazi iongezeke. Kazi ndio mnaididimiza. Napambana kuinusuru kazi, napambana kuinusuru kazi. Mimi mfanye kazi tu. Mfanye kazi. Napambana kuitetea kazi. Ila mwenye kazi anapambana kuiua kazi. Kazi yenyewe ya mikopo. Mikopo ya benki. Benki zinatishia. Huyaoni hayo.
Mnaniandama mimi, sitaki kutoa fungu, sitaki kutoa fungu, wakati hata mishahara watu hawana. Madeni yamekuandama, unaonaga tu katoe mafungu. Fungu la madeni ni uongo mtupu. Wanakulimbikizia hasira ya Bwana. Nimeongea, nimeongea, nimeonya, nimechoka. Sawa. Ila unafiki. Hakuna kitu nachukia maishani mwangu kama unafiki. Mmenishtaki vingi. Sasa mnasema ya kwamba nimepotoka, nimepotoshwa na kikosi kazi cha Injili. Sawa tu. Sawa tu. Ila faida za ibada hizi mmeziona. Mafanikio yote hapa yanatokana na ibada ninazozifanya. Napeana heshima kwao, napeana heshima kwao. Watu tu hawa, Waislamu hawa wananitambua hawa, wananitambua, wananijua na wananipenda sana hata kama nyinyi mnanichukia. Ingia YouTube channel yangu nimeandika, ninaweza kwa msaada wa Mungu hata kama dunia itanikataa na wadunia wake, ila ninaweza, ninaweza kwa msaada wa Yesu. Mmenifitinisha, mmenifanya kituko tokea nyumbani kwenyewe, mmenifitinisha tokea nyumbani kwenyewe, na wakasema sisi ni devil worshiper kwa sababu ya kule nilikookokea kwa Mackenzie. Mimi mwenyewe ninatoka Good News International 2019, hata kabla ya Shakahola. Alafu mnaanza kusema ya kwamba tulikuwa tunawakataza, tunawaonya, na Mackenzie hamsikii. Haya, Mbarikiwa ndio ameanza kuwapotosha, kuwapotosha. Wakati hata ugonjwa wenyewe uliomshika mdogo wangu ulitoka, ulisababishwa na alichokuwa anakifanya, kazi ambayo alikuwa anaifanya. Wewe unaniambia ya kwamba ulitukataza ukatuonya, hatukusikia. Mimi ninatoka Good News International 2019 baada ya kuacha kazi ya DJ na kukataa kuwa tegemezi kwa wadogo zangu. Ila ni wewe uliyemlimbikizia kazi, kazi iliyokuwa ifanywe na watu wawili, yeye alifanya mtu mmoja. Piki piki kwenye baridi, masafa marefu. Saa hii unaanza kusema ya kwamba tumepotoshwa, tulivyopotoshwa, tena nimeanza kupotoshwa na Mbarikiwa. Wakati ibada hizo ndizo zinazozalisha ninachokifanya mimi. Mimi maisha yangu yote yamo ibadani. Na mninyime muda wa kuabudu, nipate nisipate, nitazifanya vivyo hivyo, hata kama ni kwa njia ya audio tu. Watu wa kikosi kazi cha Injili, makamanda nyote, muda mwingi mnaniona nafanya ibada za usiku, za usiku ndio mnaniona nafungua video. Hiyo huwa baada ya kufunga kazi. Sasa mkipitia hii video mnaweza jua sababu kwa nini sifanyi ibada mchana ya video. Mnaweza jua sasa. Pitieni hii video. Special dedication kwa kikosi kazi cha Injili. Amen. Kuna mambo watu tunapitia. Ni vile tuna Mungu tu. Tuna Mungu tu. Tunatafuta njia za kujikwamua. Amen. Amen. Kwa hivyo mimi nimekubali vyote. Yote mlioniita, yote nimekubali. Nimekubali makashfa yote ambayo cha ajabu ni kwamba hamjai nisikia hata nimefanya tangu niokoke, hamjai nisikia hata nimefanya chochote. Ila nyinyi mlionitangulia mko vile vile, mitani ni ile ile, ni majina ya hovyo hovyo ya bandia kujibandika ni ile ile, vituko ni vile vile. Mnaropoka sana kana kwamba mnaharishia midomo sana sana, ila mnachokiropoka hakijawasaidia chochote. Mnajifariji na Biblia za Kiingereza, mnajifariji na madhehebu ya kiganga kiganga tu. Nyote mmependa vya kiganga kiganga, mmezoea vya kutapeliwa. Nikipinga, mimi ni mbishi Mkaniambia kwamba mimi napinga fungu la kumi, fungu la kumi, nitajikuta jehanamu. Sawa, kama Mungu aishivyo, naomba aniulie mbali hata sasa hivi nijikute jehanamu, kwa sababu nimepinga kutoa fungu la uongo wakati umejaa madeni. Amen. Niulie mbali Jehova uishivyo. Tumenyamaza tu, tumenyamazia mengi mengi mengi. Amen. Sasa huyu mwenzangu wa kazi, mdomo mdomo tu, mashtaka mashtaka ya uongo tu, vyote vinavyoshtakiwa vya uongo tu, kuniletea vikesi vikesi vya uongo tu, hata hamna hata ushahidi wa aina yoyote, hamna. Uongo, nashtaki kitu ambacho huna uhakika nacho. Leo unajiita mwinjilisti, unahubiri, unabwabwaja maneno ambayo hata hayajakubadilisha chochote. Ningekuwa wewe ningeachana na hiyo ninavyovifanya. Ningeachana na wewe. Ningeachana na wewe. Ipo clip ulitoa mtandaoni, ukasema ya kwamba kuna mtu ulikuwa una mtarget. Ukasema, ukaquote Yeremia 7 mstari wa 16. Ukasema ya kwamba watu wa aina hii usiwasaidie. Kumbe ukawa unaongea juu yangu kwa sababu nimekataa kila kitu ninachoona hakina utukufu wa Mungu. Eti mtu anayejiona ya kwamba ni yeye tu, ni yeye tu, sijui hataki msaada, sijui mtu anayejiona kwamba wewe ndio unamsababishiaga matatizo. Wakati ya mambo umeniambia sana, umeniambia sana. Nikaja kukishambulia kiklipu. Mpaka leo nadhani comments ziko. Kanitukana sana. Na aliyekuleta naye akakupiga jeki. Na unafiki wenu nyote. Mkanishambulia mkasema, acha unaongea, unashambulia vya watu, wewe fanya vya kwako. Fanya vya kwako na wewe fanya vya kwako. Saa inatoa clip saa hii. Tena nazo mmechukia. Nasema sijui naongea nini, sijui nakashifu watu, sijui nini. Naongea ninachoona na nilichowahi kutendewa mimi. Amen. Mimi sio nyumbu, mimi sio nyumbu. Mimi si nyumbu nitakayeumizwa kisha na nyamaza. Si nyumbu. Ama nione mtu anaumizwa kisha ninyamaze. Ewe Ukristo, kazi ya Ukristo. Ukristo ni tabia njema. Kuwatetea wanaokandamizwa, kuonewa, kutetea wanaoteseka na kuwasaidia walio ndani ya uwezo wako wa kuwasaidia. Kazi ya Kristo. Sio Kristo mwinjilisti, unajiita mwinjilisti. Wewe unajiita mtu hata una cheo kanisani. Una host maushirika kila wiki ndani mwako, haina mabadiliko. Maisha unayoyaishi haendani nayo. Acheni fasheni, acheni fasheni, kazi ya mzungu. Unachokifanya chochote cha umungu kikusaidia wewe kupiga hatua na kubadilika. Angalia akina Zakayo wanatubu, wanatubu. Wewe uliona Zakayo? Zakayo akaombewa, akaokewa jimkono la wahuni hao, akamwombea sala ya toba Zakayo. Umemwona Zakayo? Angalia Zakayo wewe, Zakayo. Zakayo anatubu. Ulimwona akimwombea sala ya toba? Acheni uhuni. Acheni uhuni. Ulijifariji ya kwamba sala ya toba imo kwenye Biblia, ila ilikuwa inaombea watu wa aina gani? Acha uhuni. Uhuni wa Biblia, achaneni na uhuni wa Biblia. Napendekeza hizi Biblia hizi zisanyeni, ziregesheni. Msako upigwe, upigwe. Kila yote anayemiliki Biblia ile anaishi ajitakiavyo. Natumia Biblia kujifichia maovu. Msako upigwe. Si Biblia mnyang'anywe, mpokonywe. Kisha mtengeneze Biblia yenu, mtumie hiyo inayofariji katika kuishi mtakavyo. Mmemkejeli Mungu vya kutosha. Mmemkejeli Mungu vya kutosha. Eti wewe ndio unajiona umeokoka tu.
Hakuna watu wengine watumishi wako hapa. Hayo mambo unasema sijui asilimia kubwa, sijui 99% ya wachungaji eti hawako wa kweli. Wewe unatetea tu, unatetea. Mimi naongeaga kitu baada ya kumchunguza mtu na kuona anafanya nini. Biblia iko wazi ya kwamba mtawatambua kwa matunda yao. Huwezi toka na vimafuta. Vimafuta sijui Israel. Unaweka kwenye kichupa. Kama James Ng'ang'a, Ng'ang'a wa neno. Unaweka kwenye kichupa. Na kuja kupulizia watu kwenye vinywa. Eti kula hiyo. Wewe ukawa una akili timamu. Una akili timamu wewe. Yesu kafanyia nani hivi? Vimafuta vyenyewe sijui vimetoka wapi. Vifuta sijui vya majini, sijui vya mapepo gani. Huwezi kuwa unagawa watu vitu vya kipumbavu kama Manyuru. Sijui anajiita Apostle Manyuru kule Nairobi. Huwezi. Wewe tu umeokoka unagawa watu ma-t-shirt za upako, stickers za upako, kofia za upako, mafuta ya upako, maji sijui maji ya baraka. Vilitoka Yesu kafanyia nani upumbavu? Alafu wao ndio watu unatetea kwa sababu unapenda vya kiganga kiganga, hata na wewe unapewa. Unakuja navyo na vifanyi chochote. Tusitishane. Mwingine ni hili najiita sijui Jeremiah Kioko hili. Kitambi sana, umenyonya pesa za watu sana. Najifimbo fimbo ya Musa wewe. Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi na Musa wewe akikupa fimbo wewe? Uchawi, uchawi, uchawi. Wengine ndio wanatetea hapa uchawi, uchawi. Vimafuta, uchawi, fimbo. Vishirika vyenyewe, vishirika vyenyewe. Vimevaa visuruali vimama, vimevaa visuruali vibinti, vimevaa minywele ya bandia ya mapepo yenyewe sasa. Vimesuka vitakavyo. Amen. Misukule yako na umejaza mapepo kwenye jifimbo lako, fimbo ya Musa. Unamjua Musa we, alifanya upumbavu huo we. Amen. Unapelekesha watu kama misukule, kama mazombi, mazombi, unafanya watu mazombi. Tukipelekesha huku jifimbo, watu wote wetu wanaangukia huku. Ukiregesha huku, watoto wanaangukia huku. Kitambi tu, kitambi kimejaa uchawi na pesa za watu. Hivyo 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 vinilaani hivyo hivyo, mimi naishi kwa dhuluma mimi. Vinilaani hivyo. Kama Mungu atakuwa ameruhusu tu sawa. Hakuna atakayeishi milele. Chochote kinaweza tokea sawa. Mimi siogopi kufa, siogopi kufa. Si nilizaliwa tu. Kufa lazima. Siogopi kufa kwa sababu najua maisha yangu, najua maisha yangu. Najua maisha yangu. Mnaogopa kufa nyie mnaopenda vya kiganga kiganga, mnaishi uchafu mtakavyo, wazinzi zinzi. Kule nyuma, kule nyuma. Tukifanya kazi, nimewafanyiziwa pia kituko ambacho sio mimi, kando na kuiba pesa mimi nilizoiba nikasomea kule. Njama imewahi pigwa fulani hivi. Njama imewahi pigwa fulani hivi. Simu ya M-Pesa ikaibiwa na ilikuwa na maelfu. Zikaenda zikatolewa zote. Wakasema kwamba ni mimi. Wakati mimi nilikuwa sijui chochote na hakuwa mimi. Kumbe njama ilipigwa na aliyekuwa mama yangu. Nikaanza kutembezwa kwenye vituo vya polisi. Niende sijui niandikishe sijui statement, report sijui. Katembezwa kama vituo sijui viwili, vitatu hivi, vituo vitatu hivi. Hayo nayo yalibaki hivyo hivyo, hayo nayo japo mimi nilikosa, nilitubu. Lakini hayo kwa sababu mimi sijui ni mtoto. Hakuna mtu aliyeniomba msamaha, hakuna mtu aliyeniomba msamaha. Tena wenyewe baada ya kuchunguza na kuona kwamba si mimi, hakuna mtu aliyeshughulika kuja kuniomba msamaha mimi. Ila mnaonaga tu makosa yangu mimi. Wakati mimi najitahidi mwenyewe hata sikosei, sikosei. Kama wengine hapo wanavyokosea kosea. Kila kitu unafanya kombo, nimesahau. Kila kitu unafanya kombo, ah.
Nimesahau. Nimesahau kila kitu, siku wimbo nimesahau, nimesahau. Nimesahau. Ukielekezwa hiki tufanye hivi, unachukia. Maisha gani hayo? Maisha gani? Sisi tumefika hapa kwa kuelekezwa, kuelekezwa, kutii na kutaka kujifunza zaidi. Tungejifanya tuna sijui wito, sijui tuna upako. Wengine tungeishia hata kufurushwa huko. Na tungekuwa wahuni zaidi yenu. Amen. Sasa nashangaa mimi yule mwovu yule. Yule niliyechakaa tu mzinzi yule, kuzini na mbwa, wa kuzini na mbuzi yani. Kuzini na mbuzi, kutaka kubaka mtoto mdogo wa dadangu. Yule wa kuzini zini tu na mabinti. Yule wa kuwahi kuishi na msichana mama wa watoto wawili. Mimi tu wa maisha machafu. Wakati hapa hata hizo siku kuna mwenzangu Mjaluo anaitwa Odongo. Tulikuwa tunaishi na yeye hapo, lakini yeye akawa anazini. Anazini. Na mama mmoja aliyekuwa anafanya kazi ya usafi wa guest house. Huyo jamaa baada ya muda mchache sana kashikwa na ugonjwa, kashikwa na ukimwi. Mimi nilipotoka huko nikafika huku, nikaachana na hiyo kazi sasa. Baada ya kuachana nayo, kukosana na hata niliyekuwa naishi naye. Nikaachana na hiyo kazi. Baada ya kuokoka sasa, ile GNI. Nikasikia nikaambiwa ni mgonjwa, nikajaribu kumpigia simu hakuongea, alikuwa anakohoa mfululizo. Baada ya wiki nyingine siku tatu hivi nikasikia akaaga. Sasa mimi najiulizaga kwa Mungu, kwani mimi niko special namna gani? Mimi ni special namna gani? Wakati pia mimi mwenyewe niliishi maisha hayo hayo machafu. Mungu aliona nini kwangu akaniacha mimi nibaki hai mpaka leo? Sisi ndio tulistahili mauti yale yale. Sisi ndio tulistahili vifo kama vile. Vifo kama vile. Tulistahili tu makaburi kama yule Mjaluo yule. Ni vile Mungu katuwekea dhamana tu, katuwekea dhamana. Najiuliza Mungu aliona nini kwangu? Aliona nini kwangu? Mimi mtupu tu, mimi. Mimi kituko tu kwa watu mimi. Mimi dhaifu tu, nisiye na chochote, nisiye na lolote. Naloweza kuongea mbele za watu mimi nikasikilizwa mimi. Mimi tu nisiye hata na uhuru wa kuabudu mimi. Najiuliza kwa nini Mungu aliniacha? Ndugu wangu aliondoka na walisema mimi ndio nimechangia kumuua. Wakati mimi niliwaacha huku nikienda nyumbani. Na ugonjwa ukamshikia hapo hapo alipokuwa anafanya kazi. Mwisho ikawa mimi muuaji. Na ndugu zetu wa kule nyumbani wale walevi, walevi, wazinzi wametapakaza vitoto nje kama watu wa makanisa ya roho. Na wakatuita wa Freemason sisi, sisi wauaji sisi. Wakasema ya kwamba tulitaka utajiri na ndio maana tulifanya. Wakati hakuna hata kitu nimefanya nyumbani cha maendeleo chochote. Kama nyumba, hata nyumba yenyewe mimi sijajenga nyumba mimi. Wakati hata huyo mdogo wangu ndiye alikuwa anajenga nyumba. Ndiye alikuwa anajenga nyumba, nyumba ya mawe. Amen. Na nyumba yenyewe imejengwa hata haijawekwa hata paa. Na yuyu huyu mwajiri huyu huyu alianko huyu huyu ndiye aliyekuwa tu chini juu ya mdogo wangu. Hata katika msiba wake akajitolea kwamba hiyo nyumba ataimalizia. Sasa apata miaka mitatu. Mitatu hajaimalizia. Na nilipomuuliza alisema hana pesa, alisema akipata pesa atamalizia, na hajamalizia mpaka leo. Naweza ona watu aina gani tuko nao makanisani. Ila mafungu uwape vya uongo usitimize, ila unabidia kupeleka mafungu.
Mafungu manono, sadaka nono kanisani. Nashangaa sana, nashangaa na Wakristo tulio nao. Sijui, nashangaa watu labda huwa wanadhania kwamba ikimalizwa hiyo nyumba mimi nitaichukua. Hapana. Hapana. Hata niliambia mdogo wangu hapana, sitaki, hapana, sitaki. Ikiwa kuna chochote cha kuweka mkono pamoja, iishe sawa. Sawa, ila mimi hapana. Hapana. Sitaki kuongelelewa, sitaki kusemwa vya uongo. Sitaki. Unanichukia bure kwa sababu ya kukutahadharisha na mabaya. Unanichukia bure kwa sababu ya kukuonya ubaya unaoutenda. Unanichukia bure. Mnanichukia bure. Naweza sema ya kwamba na nyinyi mchunguzi wa akili. Mchunguzi wa akili. Mchunguzi wa akili. Amen. Special dedication kwa wanakikosi kazi cha Injili. Namshukuru Mungu sana, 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 sana kwa ajili ya mchungaji kiongozi wetu Mzee Mbarikiwa Mwakipesile. Baba, nakushukuru sana. Namshukuru Mungu sana kwa ajili yako. Na namshukuru Mungu sana kwa kufanya njia kupitia watu wema waliojaa wema. Sio walokole, hapana. Milokole ina roho mbaya. Milokole haina moyo. Milokole ndio miuaji. Watu waliokuwa na roho nzuri, waliowaingizia Mungu moyo. Na njia ikapatikana, baba ukawa huru kutoka jela. Ila hata ulipokamatwa mzee, wapo watu kama hawa walikudhihaki sana, walifurahia sana kufungwa kwako. Nilidhihakiwa sana, nilikejeliwa sana, ila sikukata tamaa. Ni kweli lije lolote, hakuna kurudi nyuma. Nilisikitika sana. Sababu mimi nilikuwa nimezoea ibada, ibada. Tukifanya ibada kama leo, kama ya leo hivi ikiisha, ikifika tu kesho yake, nikifungua tu kazi, hiyo ndio naanza nayo. Nilikuwa napitia ibada kama tatu kila siku. Tatu kila siku. Na ziliniimarisha sana mzee. Amen. Mungu akubariki sana. Nashukuru na kambi nzima. Nashukuru na wanakikosi kazi na matawi yote popote mlipo. Mmekuwa sababu ya mimi kuwa nilivyo. Shuhuda zenu na hamasa zenu vimenijenga na kunifanya kupiga hatua sana. Amen. Mimi siwazi tena upumbavu. Sina muda wa upumbavu. Sina muda wa kuharibu na upumbavu. Kosa ni kosa, baya ni baya, jema ni jema. Amen. Nashangaa mzee, hata waliokuwa wanakudhihaki wakisema wewe sijui unajifanya mtakatifu, sijui ukoje, sijui uko sawa tu, umekuweza. Nashangaa wanatumia nyimbo zako sana, sana. Hata wanafiki wanaojifanya wana record clip za injili, za injili. Wanatumia nyimbo zako sana. Unafiki. Nachukia unafiki. Wanatumia nyimbo zako sana. Hey, hata nitashare zingine na nyinyi muone. Nimewahi share clip moja iliyokuwa ikisema ya kwamba watu hawa usiwaombee, na hiyo ilikuwa ina hit mimi hapa. Baada ya kukataa kuingiliana na kila mitego. Amen. Namshukuru Mungu sana. Namshukuru Mungu sana maana amenitoa mbali. Namalizia tena nikisema ya kwamba wachungaji hawa wahuni hawa, Manabii hawa, watumishi hawa, wachunguzwe akili, wachunguzwe akili. Hii ni sauti, hii ni sauti, hii ni sauti ya mtoto tu mdogo tu aliyedharaulika sana na kuanzia na watu wa nyumbani mwake, ila anaheshimika na watu wa nje sana sana. Maisha yangu hayajawa na kificho cha aina yoyote. Maisha yangu yako wazi kwa kila mtu. Maisha yangu yako wazi. Kila kitu changu nakiweka wazi. Mkiona sishuhudii sana kikosi kazi cha Injili, ni vile nafunga kazi kuchelewa. Amen. Kwa hivyo mtanisamehe kwa hilo. Mtanisamehe kwa hilo. Amen. Yesu atusaidie. Wahuni wote wachunguzwe. Wahuni wote wachunguzwe. Wahuni wote wachunguzwe. Umechafua dunia hii, imechafuka. Sio serikalini, sio kanisani. Dunia imeingia kanisani, kanisa nalo limerudi duniani. Vikanisa hivyo ndio vituo vya kufanya kampeni za waongo na wanafiki. Manabii 450 wa Ahabu, vinabii vya bahasha, vinabii vya mchongo, vitumishi vya mchongo. Amen. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliyetoka nyikani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yu karibu kuja. Amen.